بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuifikia دعاء الاستخارة. قال رحمه الله تعالى: دعاء الاستخارة. وروى جابر رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كسورة من Quran. إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين، ثم يقول: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجله، فاقدره لي. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه، واقدر لي الخير حيث كان، ثم رضني به، ويسمي حاجته. انفرد به البخاري. الشيخ عبد الرزاق حفظه الله katika maelezo hapa, kabla ya kueleza hizi lafdhi za hii dua na maana yake, ametanguliza na maelezo muhimu sana yanayofungamana na salatu istikhara, bali tuweze kusema maswali mingi yanaulizwa kuhusu istikhara yazunguka katika huu utangulizi aliyoweka hapa. Kwa hiyo tuwe makini kusikiliza ili tupate majawabu ya maswali mara nyingi ambayo yazunguka katika vichwa vya watu yanayofungamana na jambo la istikhara. Qala hafidhahu Allah: ذكر المصنف رحمه الله حديث الاستخارة وأنه يشرع للمرء أن يأتي بها فيما يهمه من الأمور. Ametaja mwandishi rahimahullah hadithi ya istikhara na kuwa yapendekezwa kwa Muislamu kuleta hii dua katika yale mambo ambayo alikuwa ameazimia kuyafanya ya muhimu, wama yuqdimu alayhi min almasalih walhajat, na yale yaliyoko mbele yake anayotaka kuyafanya katika mambo yaliyo na maslaha na yeye na haja alizokuwa nazo, wala siyama ma kana yajhalu aqibatahu wa yataraddadu fi, hasa yale ambayo hajui mwisho wake utakuwa vipi, ana taraddud, je nifanye au nisifanye.
فيأتي بهذه الصلاة العظيمة مفوضا أمره إلى الله متوكلا عليه معتمدا عليه وحده راجيا الخيرة في أمره من ربه. Kwa hiyo ataswali hii swala adhimu, amwegemezee mambo yake yote Allah subhanahu wa ta'ala na amtegemee yeye peke yake, akiwa atarajia khiari itoke kwa Mola wake katika jambo lake, kwa Allah ndiye amchagulie. Wama khaba man istakhara, na hajawahi kuambulia patupu na kupata hasara yule anayeswali istikhara akamtaka Mola wake amchagulie. لأن من فوض أمره إلى الله يكون قد فوض أمره إلى من بيده تصريف الأمور، kwa sababu anayemtegemezea mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala amemtegemezea mambo yake yule ambaye katika mikono yake ndiyo kuna kupeleka mambo yote katika huu ulimwengu. Kila jambo anayelipeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala. قال تعالى ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. Hamfungulii yoyote Allah subhanahu wa ta'ala katika rehema zake isipokuwa hakuna anayeweza kuizuia, na akizuia Allah hakuna anayeweza kumfikishia yule mja. Kwa hivyo wamwegemezea yule ambaye apeleka huu ulimwengu wote subhanahu wa ta'ala. وهذه الاستخارة التي من الله بها على أمة الإسلام جاءت عوضا لهذه الأمة عما كان عليه أهل الجاهلية من الاستقسام بالأزلام. Watu wa jahiliya walikuwa wakifanya jambo la mfano wa bahati nasibu, istiqsam bil azlam, kuchukua kama kupiga mfano wa ramli vile, kuangalia hili jambo litakuwaje, litakuwa vipi. Kwa hiyo watumia njia ya kuwaomba masanamu yao katika mambo yao wanaotaka kuyafanya. Kuna vijiti vyatiwa kule ndani vikazungushwa zungushwa na nini, kisha ikatoa ikaangaliwa nifanye ama nisifanye. Mambo ya kipuzi na itikadi chafu walizokuwa nazo. Wazajri litayr, na kugutusha ndege. Kwa mtu ataka kusafiri atoka nje, ndege atakayekutana naye njiani amgutusha. Akimgutusha ile ndege, akiruka upande wa kulia, sema hii safari nzuri. Akiruka upande wa kushoto, sema hii safari korofi, kwa hivyo haendi safari. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atiyaratu shirkun, kule kuitakidi ukorofi namna hii wa ndege na nini ni shirk. Maal asaf, mpaka leo wako watu waitakidi kuwa kuna ndege fulani akitua juu ya nyumba yako basi kuna ukorofi ndani ya nyumba, au kutatokea jambo katika ile nyumba, au kutakufa mtu katika ile nyumba. Na mara nyingi hili jambo unasibishwa na albuma, umetabundi ile mnyama yule, wengine umuita baba watoto, owl Kiingereza hicho, ana sura hivi flat geuka. Yule mnyama maskini amenasibishiwa vitu vingi sana, hafanyi lolote, ni mnyama katika wanyama aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, hana chochote. Lakini jamaa wakanasibishia kuwa huyu akitua juu ya nyumba yako kutakufa mtu. Sasa utakuja kuona watu walio na itikadi kama hizi, nafikiri hii mshaona, huweka majungu juu ya majumba yao. Chungu kile cha kupikia utakiona kiko juu ya nyumba kwenye mabamba kule juu kwenye kona, kimewekwa juu chini. Ukimwona mtu ameweka vile, ujue aitakidi kuwa kile akikifanya chamfukuza huyu ndege asije akatua, kwa sababu atakufa. Na hii ni itikadi watu waitakidi mkweli, Na iko sana kwa watu wa tariqa. Ukiona tu waweka unaenda kamwangalia ni mtu wa tariqa, sufi, khurafi. Na kama hafanyi yeye basi yule shekhe wake amuone wafanya upumbavu kama ule, na hamwambii kwa ile jambo wewe wafanya nini, au yule ndege wewe wajua kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema at-tiyaratu shirkun. Mshawaambia hao kuwa kuitakidi jambo kama hili ni ushirikina, lakini hawaambiwi kwa sababu wao waona ni sawa. Na baba watoto waseme akitua kwenye nyumba yako wewe basi nyumba yako wewe itaingia ukorofi. Siri yake ni kuwa yule ndege akitua katika nyumba yako ujue unapanya ndani ya nyumba, sababu ya panya yule. Ye yule ni mlaji panya. Ukimwona ametua juu ya mabamba yako wewe, jua fika ndani ya dari lako kuna panya, ankuja kutafuta panya, wewe waondoe panya hatokuja. Hajakutakia nini wewe? Kwa hizi itikadi chafu zilikuwepo wakati wa jahilia. Usikubali wewe kuitakidi mambo ya kipuzi puzi kama haya bila ya dalili jamani. Waambiwa yule ndege akitoka kwake, madalilu ala dhalik, sababu hii ni ghaib. Ni ghaibi, hatuwezi kujua inkuaje. Tupeni dalili ya itikadi kama hii, mmeitoa wapi? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sisi tuna dalili tukwambia at-tiyaratu shirkun. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wallahi na haya ninayoyazungumza aweza kuyasikia mtu khurafi, lakini sasa Wahabi tu yule alisema, ama Wahabi kila kitu kwa ushiriki, mtakwenda kuchomwa nyinyi. Fanye mchezo. Haya maneno ya Mtume sallam si sawa kwa itikadi yako wewe, ni sawa na Abu Jahali hiyo. Manake wao ndio walikuwa wakiitakidi na mambo kama haya. Muislamu itikadi yake atoka katika kitabu cha Allah na sunna Mtume Muhammad sallam, tena ala fahmi salaf salih. Hila tatu walichukia sana, lazima ala fahmi. Naam, kwa sababu kila mtu leo ataka kuleta fahamu yake na ufahamu yake, na ndio maana mtaona hawa mabwana itikadi zao haziko sawa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa wote waitoa mali pamoja bin naql, waliopita wakawafikishia waliokuja, waliokuja wakachukua kutoka kwa waliopita, hakuna mtu wabuni chake. Lakini hawa mara mmoja asema babangu mbora kuliko Saad ibn Muadh, siku ya pili wamkuta mwenzake, ulosema makosa bwana, wewe nyamaza, mimi nishasema. Lakini makosa bwana, uko nitanifanya nini? Ona, itikadi zao haziko sawa, kwa sababu kila mmoja azungumza kilichoko ndani ya akili yake, na wengine akili zao zina mabuu kama huyu. Sasa sema babangu ni mbora kuliko Saad ibn Muadh, kama huyu kichwa chake kina mabuu pia, iwawekwa mbele azungumze apoteze watu. Kwa hiyo Muislamu chunga, Allah amekupa badala bora kabisa, si kugutusha ndege na badala bora amekupa nini? Amekupa salatul istikhara. قال وغيرها من الأمور التي كانوا يفعلونها من أجل معرفة هل هي رابحة أو خاسرة. Kuna njia nyingi walizitumia watu wa jahilia kutaka kujua je, kuna faida katika hii biashara kwa mfano ama hasara, kwa namna hiyo. Fawaqa Allahu ahla al-islam min hadhihi al-jahiliya, Allah subhanahu wa ta'ala akawahifadhi Waislamu kutokamana na ujinga huu, mambo ya kijahilia kama. فإذا هم المسلم بأمر أو شأن من شؤونه فزع إلى هذه الصلاة. Kwa Muislamu akiwa ameazimia kufanya jambo akimbilia katika hii swala. Fayusalli rak'atayn multaji'an ila Allah, aswali rak'a mbili ikiwa aelekea kwa Allah na kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ثم يدعو عقب الصلاة بهذه الدعوات المباركة العظيمة التي كان يعلمهم إياها النبي صلى الله عليه وسلم كما يعلمهم السورة من Quran. Kisha aombe baada ya sala na hizi dua mubaraka adhimu ambazo Mtume sallam alikuwa akiwafundisha kama anavyowafundisha sura katika Quran.
Mimma yadullu ala 'idhami sha'ni hadhihi ad-da'awat min jiha, kule kuwafundisha kama anavyowafundisha sura ya Quran, upande mmoja yaonyesha utukufu wa jambo la hii dua. Wa 'idhami sha'ni hifdhiha bi alfadhiha thabitati 'an Rasulillah sallam min jihatin ukhra, na upande mwingine kuisoma vile vile kwa lafdhi yake, kama vile Quran haijuzu kwa kweli kuibadilisha, na hapa pia uisome vile vile kama sura katika Quran, kama alivyoifundisha Mtume sallam. Fahiya da'awatun 'azimatun yanbaghi an yakuna almuslimu dha inayatin biha min jihatin thalatha. Kwa hizi ni dua adhimu, yampasa muislamu awe atajishughulisha nayo katika pande tatu. Min jihati hifdhi alfadhiha kama waradat ani nabii sallam, mwanzo kuhifadhi lafdhi yake kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min jihati fahmi maaniha wa madlulatiha, na kufahamu maana yake na kule inakotudalilisha na kutuelekeza maana yake nini. لأن الدعوات المأثورة يقوى أثرها ويكبر فائدتها بحسب فهم المرء لها ومعرفته مدلولها. Kwa sababu hizi dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam athari yake huwa ni kubwa zaidi na yenye nguvu zaidi kwa kadri ya fahamu ya mja na kuelewa maana yake ile dhikri anayoisoma. Ikiwa mtu haelewi kile anachokisoma nini, athari yake iko, lakini athari yake ni ndogo. Kama kwa mfano mtu anayeswali, ndiyo yuwasali, lakini akawa yuwasali haelewi dhikri hata moja katika ile anayosoma. Lakini soma sawa sawa subhan rabbil a'la, yusoma sawa sawa subhan rabbil azim, soma sawa sawa suratul Fatiha, soma sawa sawa, lakini hana moja analoelewa. Ataambiwa siswali? La, ataswali, lakini athari ya sala kwa yule anayeelewa vitu vyote hivi maana yake nini si sawa na yule anayeswali na vyote havielewi maana yake nini. Yule atapata athari ya swala lakini si kubwa kama yule mwenzake. Nafikiri naeleweka hapo. Na hii yaja katika umuhimu wa mtu kujifunza maana ya adhiya na adhkari zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala wa jazahu Allah anna khairan, ana kitabu kizuri sana chaitwa Fiqhul Ad'iyati wal Adhkar, katika mujallad mbili, nzuri kabisa, kipo kila mahali, kienda chauzwa kila makatibi chauzwa, na kiwezi kununua pia utakipata kwenye internet bure, kidownload. Kila dhikr katika adhkar ambazo fil yawmi wal layla ameweka mujallad mmoja au mujallad kidogo, kitabu kidogo hivi, amezitoa amali al-yawm wal layla, ambayo yafungamana kama adhkar an-nawm, adhkar istiqadh min an-nawm, adhkar as-sabah wal masa, adhkar za swala, adhkar za tahara, adhkar nyingi sana amezikusanya pale, na maana yake nini. Na kitabu sasa hivi tuendelea kusoma Masjid Aisha, tuendelea kusoma, kizuri sana, kwa umuhimu sana mtu kuelewa kile anachokisoma nini. Fashattan baina man yad'u bidu'ain yafhamu ma'nahu wa ya'rifu madlulahu wa baina man yad'u wa la ya'qilu ma'na ma yad'u bihi. Kuna tofauti kubwa sana baina yule anayeomba dua aelewa maana yake na aelewa kule inakodalilisha ile dua na kuelekeza, na yule mwingine aomba lakini haelewi maana ya kile anachokiomba nini. Hawako sawa. Kwa hii ni jiha ya pili. Waljihati thalithati muwadhabatu al-insan ala hadhihi ad-da'wati baina yaday umurihi wa masalihihi wa hajatihi. Jambo la tatu au upande wa tatu ni kudumu Muislamu kwa hii dua kabla ya mambo yake na maslahi yake na haja zake anazotaka kufanya, wala siyama ma kana mutaraddidan fihi wa yajhalu aqibatahu, hasa hasa ikiwa Ni jambo ambalo ana taraddud, hajui afanye ama asifanye, ana shaka shaka nalo. Katika hali kama hii awe ataiswali hii swala na kuomba hii dua. Mpaka hapa tuenda vizuri? Naam. Tayeb. Walihadha hapa kuna faida nyingine akahitaji, la istikharata fima iftaradahu Allah wala fima haramahu Allah ala ibadihi. Hakuna istikhara kwa jambo ambalo Allah amekufaradhishia, kwa sababu mwisho wake wajulikana na khairi yake yajulikana. Kwa mfano waswali istikhara, je, swali ya dhuhuri ama swali ya dhuhuri? Kuna istikhara hapo? Ni lazima uswali salatu dhuhuri. Kwa katika jambo ambalo ni wajib na faradhi aliyokufaradhishia Allah hakuna istikhara, watekeleza moja kwa moja. Kadhalika katika yale aliyoharamisha Allah, huwezi kusema washa niswali istikhara, nichukue riba ama nisichukue riba, nichukue deni la riba ama nisichukue deni la riba, wacha niswali istikhara. Ni haramu moja kwa moja, haifai kuikaribia. Falwajibu yuf'alu mubasharatan walmuharramu yutraku mubasharatan. Wajib yatekelezwa moja kwa moja na haramu yawachwa moja kwa moja. ومصالح الإنسان التي يقدم عليها من سفر ومعاملة وتجارة فإنه يستخير الله فيها بهذه الصلاة العظيمة، داعيا الله بالدعوات المباركة، طالبا منه أن يختار له الخير، مفوضا أمره إلى من بيده الأمر. وما خاب من استخار ربه وفوض أمره لسيده ومولاه تبارك وتعالى. Sema maslahi ya mwanadamu ambao ataka kuyafanya, kama vile safari, kama muamala fulani ataka kuingia katika kufanya biashara, basi hapa atamtaka Allah subhanahu wa ta'ala amchagulie chaguo lake. Yastakhiru Allah kwa hii swala adhimu, amuomba Allah kwa hizi dua zilizobarikiwa, amtaka Allah amchagulie yeye kilichokuwa na kheri na yeye, amuegemezea jambo lake yule ambaye katika mikono yake kuna mambo yote, na wala hajahasirika mwenye kumtaka Mola wake amchagulie kilichokuwa na kheri na yeye, na akamwegemezea jambo lake Bwana wake na msimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كالسورة من Quran، أي يعلمهم دعاء الاستخارة كالسورة من Quran، لأنه مطلوب حفظها بألفاظها. Akiwafundisha dua ulistikhara kama anavyowafundisha sura katika Quran, sababu kinachopaswa ni kuwa mtu ahifadhi zile lafdhi zake. Fayati biha mutqanatan kama jaat an nabiyina sallallahu alaihi wasallam, awe ataileta hii dua ikiwa imetimia na kukamilika kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala mani'a in lam yatayassar hifdhaha wahtaja an yastakhir an yaqra'aha min waraqatin takunu biyadayhi ila an yatamakkana min hifdhi hadhihi ad-da'awat al-mubaraka. Na hakuna neno, na hili swali pia laulizwa, je, naweza kuisoma hivi? Naam, hakuna wasiwasi kwa mtu ikiwa hakuhifadhi, hakuweza kuhifadhi na yuhitaji kuswali istikhara na kuomba hii dua istikhara, awe ataisoma katika karatasi ikiwa mbele ya mikono yake. Bimaana ikiwa baada ya swala ya istikhara, yani rak'atain, haisoma ile dua akaiweka katika nini mikono yake akaomba, ila an yatamakkana min hifdhi hadhihi da'awat al-mubarak, mpaka atakapowezeshwa na Allah kuhifadhi hii dua. قوله يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها، هذا يبين لنا عموم وشمول هذه الاستخارة العظيمة لجميع أمور المرء ومصالحه التي تهمه. Na hapa yatubainishia kuwa istikhara imeenea, hii dua adhim imeenea mambo yote na maslahi yote ambayo mja ameazimia kuyafanya.
Wayuqdimu alaiha, yani anataka kuyafanya yako mbele yake. Wala siyama ma kana minha majhulu alaqibati hal huwa nafi'un au dar, haswa haswa yale ambayo hajui mwisho wake ni uko vipi, je kuna manfaa ama kuna madhara. Hal huwa rabihun au khasirun, utapata faida pale ndani au khasara. Hal huwa najihun au ghair najihin, je atafaulu ama atafaulu. Fa innahu baina yaday hadhihi al-umur yastakhiru rabbahu da'iyan bihadhihi ad-da'awat al-mubarakati al-'azima. Katika jambo kama hili basi atatanguliza hii dua al-istikhara. Qawluhu idha hamma bil amri falyarka' rak'atayn, kiwa na hamu ya kufanya jambo na kiazimia kufanya jambo basi aswali rakaa mbili. Ay idha azama wa aqdama ala al-amri, ikiwa ameazimia sasa ataka kulifanya lile jambo, si wabahatisha, yuataka kulifanya kweli. Walhammu huwa alazimatu ala fi'li shay, ham hapa yakusudiwa azma ya mtu kutaka kufanya jambo. Wajaa fi baadhi riwayat min ghairi alfariidha, katika baadhi riwayat idha hamma falyarka' rak'atayn min ghairi alfariidha, yani isiwe ni katika swala za faradhi, si ati yo swala alfajiri zile rakaa mbili za alfajiri, salatu alfajri ndio ifanya ndio rakaa mbili za istikhara, la. Fa imma an takuna sunnatan ratiba au tahiyat almasjid, yaweza kuwa ni sunna ratiba qabliya au ba'diya, yaweza kuwa tahiyat almasjid akiingia swala rakaa mbili, au anshaa salata rak'atayn min ajli alistikhara, au akakusudia haswa kuswali rakaa mbili kwa ajili ya istikhara. Popote vile muhimu kutangulizwa nini? Rakaa mbili. Almuhimu an takuna ghaira alfariidha, la muhimu iwe si faradhi zile rakaa mbili. ولم يأتي في شيء من روايات الحديث تخصيص صور أو آيات يقرأها، وإنما يقرأ ما تيسر. Hili swali lingine pia mtu aweza kujiuliza, je, nitasoma sura gani? Hakuna dalili iliyokuja kusema hapa wasoma sura fulani, bali sura yoyote unaoweza kusoma wewe soma. وهاتان الركعتان وسيلة إلى الله لإجابة هذا الدعاء. Na hizi rakaa mbili ukiziswali ni wasila. Msiwasikilize wataka kutawasali, basi nenda kwa yule wali yule kaburi lake yule wali muombe kutawasali. Tawassul imewekwa na sheria, yani tufundishwa kila kitu kasoro kutawassal kwa Allah usifundishwa katika dini yetu. La, tumefundishwa katika yale ambayo tumefundishwa kutawassal na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala ni al-a'mal as-salihah, amali njema kama vile iman, kuwa na iman na mengineyo. Ndio kaona katika dua ya wale watu walio na akili, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana. Maona dua imetangulizwa na nini? Na kutaja amali ya khairi walioifanya nao ni ya iman, ya kuamini. Sasa hapa hizi rakaa mbili ni kama watawassal, wajikaribisha kwa Allah kwa amali njema hii ya kuswali rakaa mbili. Lianna as-salata min a'zami alwasail liijabati ad-du'a, kwa sababu sala ni miongoni mwa njia kubwa za kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na njia kubwa za mtu kukubaliwa dua yake. Fasalatu silatun baina al-'abdi wa baina rabbih jalla wa ala, sababu sala ni mafungamano baina ya mja na Mola wake Allah azza wa jalla. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ad-da'iya bihi an yuqaddima baina yaday hadha ad-du'a rak'atayn. Mtume salama hapa akamwamrisha mwenye kutaka kuiomba hii dua al-istikhara mwanzo atangulize rakaa mbili. Kwa nini? Ubudiyatan minhu baina yaday najwa, ni ibada ameitanguliza kabla ya kumnongoneza Mola wake, kabla ya kuzungumza na Mola wake. Wa an yakuna min ghairi al-fariidha, na pia ameamrisha Mtume sallam isiwe ni faradhi, liyatajarrada fi'luhuma lihadha al-gharad al-matlub, ili zile rakaa mbili ziwe sababu yake si kuwa ni faradhi, sababu yake ni hili jambo adhimu aliyotaka kulifanya. Kwa amekusudia swali zile rakaa mbili kuziswali kwa Ajili ya kufanya jambo hili la kumuomba Allah khiyari. Qala wayati bid-du'a ba'da al-faragh min as-salati sawa'an qabla as-salam au ba'dahu. Na hii dua yaletwa wakati gani? Hili pia ni swali lingine watu ulize. Ni baada ya kumaliza swala. Imma kumaliza swala bimaana kabla ya kutoa salamu, sasa utakutoa salamu pale wakati ule, au baada ya salamu pia waweza kuomba hii dua. Wal aula wallahu a'lam an yakuna ba'da salam. Na Sheikh asema aula wallahu a'lam hiyo ni baada ya salamu, si kabla ya salamu. Kwa nini? Li'annahu fi alhadith falyarka' rak'atayn thumma yaqulu, فثم تفيد التراخي والمهلة بعد هاتين الركعتين المأتي بهما قبل هذا الدعاء. Intumika neno thumma, na thumma yatupa faida ya kuwa kuna muhula, bimaana baada ya hizi rakaa mbili anazozileta kabla hii dua. Wa in ata biha qabla salam fala haraja, na ikiwa atakuja na hizi dua ataomba kabla ya salamu haina shida wala hakuna matatizo. Wa idha daa ba'da salam falahu an yarfa yadayhi wa huwa yad'u bihadhihi ad-da'wa amalan bi'umumi al-adillati. Na akiwa yuomba baada ya salamu, hapa yazungumzwa baada ya salamu, si ile kabla. Ile kabla huwezi kunyanyua mikono sababu swala haia yake haiko hivyo. Kwa kabla ya salamu ni tofauti na baada ya salamu. Ikiwa dua itakuwa ni baada ya salamu, basi aweza kunyanyua mikono yake katika wakati anapoiomba hii dua, ili kutendea kazi dalili zilizokuja am zilizoenea katika kuwa dua watu hunyosha nini? Hunyosha mikono. Minha qaulu nabii sallam, katika hizo adilla kauli ya Mtume sallam asema inna rabbakum hayyun karim, hakika Mola wenu ni mwingi wa haya tena mkarimu. Yastahi min abdihi an yarfa ilayhi yadayhi fayaruddahuma sifra. Allah huona haya mja wake akimnyanyulia mikono yake hivi, amuomba amregeshe sufuri. Subhanaka ma akramak, ukarimu ulioje wa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, yani mtu aweza kusikia maneno kama haya kisha kaenda kaomba maiti. Wewe enda kuomba maiti na una Mola ana sifa hizi, hayyun karimun, au na haya ukimnyanyulia mikono yake kisha wenda kwa mwingine wamuomba pasi na yeye bwana. Yani wenda mahali ambapo Allah asema kabasiti kaffaihi ila alma liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi. Yani wenda mahali kama onyosha mkono na una kiu, maji yako mbali kule, onyosha mkono kwa mbali, maji ndo na kungoja hapa, utakufa wewe na kiu, mjinga wewe, uketi vipi? Mbona watu ita wajinga? Kwa sababu Allah waita hivyo, qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Ni wajinga bwana, mwataka mimi muabudu asiyekuwa Allah? Ati niko Mombasa kwetu huku na haja yangu nitoke tipwa tipwa, sina haya, nende mpaka Mackinnon Road nikamwambie maiti, maiti, mi mgonjwa, mpe ponyo. Ye mwenyewe ankufa na maradhi, mbona kujiponya? Kuna wengine ana sukari, basi angalau ya maradhi ya sukari niondolee, afana Allah wa iyyakum. Kumbe yule mgonjwa ankufa na sukari, tena alikatwa miguu, mikono, maskini alipata mitihani mpaka akafa, hakuweza kujiponya mwenyewe, hata kupona wewe baadaye tena kufa. Angelikuwa daktari asingeweza kusaidia wewe isipokuwa Allah atakapotaka. Waje kutuambia mtu amekufa, amezikwa, miaka ya kuzikwa, kisha aje kusaidia wewe. Mbona jamani hatutumii akili? Afala taqilun? Basi tumia akili yako hata kama siku moja. Yaruhusiwa mtu kuwa mpumbavu mpumbavu siku moja moja hivi, yani kama haisijui kweli. Lakini nyinyi masufi hii privilege mumeitumia sana bwana, kuwa mpumbavu kila siku tu. Wewe kubali kuwa mjinga kila siku tu, mwaitumia sasa. Binadamu aruhusiwa kidogo kidogo, siku moja sijui, lakini kila siku wewe hii waingia kwenye jahili hii.
Jahal, jahal, usikubali. Msikubali kwa hivyo. Haswa wale maskini, msakini awami hawajui kitu, wakati wasikiliza. Sheikh akwambia nenda kamuombe yule ndio mwenyewe, mwambie hiyo umetoa wapi wewe kwenye Qur'ani? Sisi tuona katika sunna ya Mtume sallam Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu. Tena ukimnyoshia mikono yake ukimuomba au na haya kukuregesha, yeye nikaende kwa nani mwingine? Nani mwingine mimi nimuombe? Mwamdhania vipi Allah nyinyi mkienda kwa wengine? Kuelekea kwa Mola wako, muombe atakupa. Na hizi ni katika adilla am za kuwa takana mja ainue mikono wakati wa dua. Wa idha daa qabla salam fayad'u bila raf'in, ama ikiwa dua yake aomba kabla salamu basi asinyanyue mikono, li'annahu laysa mawtin raf'in lilyadaini fi du'a, sababu hii si sehemu ya kunyanyua mikono katika dua. Haikuja hivyo kunyanyua mikono katika dua katika hili. Nafikiri liko wazi. Hii dua maana yake nini tutakuja kuisoma insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.